Na wewe tafadhali usitukani jirani yako. Jirani mnayeishi naye pamoja, unamuonea wivu au kitu gani? Amekufanya nini? Wewe usimuone, hapana pigana na huyu mtu.
E Mungu Baba,
E Mungu Baba, tunakuomba tupe amani nchi ya Kenya, kuwa na sisi kwa uchaguzi, tuwachague viongozi wema.
tunakuomba tuwachague. E Mungu Baba,
E Mungu Baba, tunakuomba tupe amani nchi ya Kenya, kuwa na sisi kwa uchaguzi, tuwachague viongozi wema.
tunakuomba tupe amani, tuwachague. Mungu alimwita Musa, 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 naye Musa akajibu, niko hapa, usije mbele ya hapo, vua viatu maana hapo ndipo ni patakatifu. Mimi Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu akasema, Musa akaficha uso kwa kuogopa kumtazama Mungu uso kwa uso.
E Mungu Baba, tunakuomba tupe amani nchi ya Kenya, kuwa na sisi kwa uchaguzi, tuwachague viongozi wema. E Mungu Baba, tunakuomba tupe amani nchi ya Kenya, kuwa na sisi kwa uchaguzi, tuwachague viongozi wema. Ndipo Mungu akasema, nimeyaona mateso ya watu wangu kule Misri, nimesikia kilio chenu. Hapo ndipo nitashuka mimi kuwakomboa. Naye Musa kauliza, mimi ni nani niende kwa Farao kuwakomboa? Naye Mungu akasema, niko na wewe utakapowakomboa, mniabudu. E Mungu Baba, tunakuomba tupe amani nchi ya Kenya, kuwa na sisi kwa uchaguzi, tuwachague viongozi wema. E Mungu Baba, tunakuomba tupe amani nchi ya Kenya, kuwa na sisi kwa uchaguzi, tuwachague viongozi wema.
Viongozi wema hutoka kwa Mungu. Mungu ndiye huchagua viongozi wema, kama vile alivyomchagua Musa wakati wa Farao. Japo Musa hakujua kuongea vizuri, aliweza kumchagua Musa. Sasa wakati huu ni wakati wetu wa kuchagua viongozi. Tunawaomba mkaweze kuchagua viongozi wema kama vile Mungu alivyomchagua Musa.